Mtazamaji, haya ndiyo maisha ya Scorpion gerezani. Imeandaliwa na Isa Mnali akishirikiana na Richard Bukos. Inasomwa nami Felista Masai. Salum Njwete almaarufu kama Scorpion bado anatumikia kifungo cha miaka 7 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumchoma visu kisha kumtoboa macho kijana mwingine aliyefahamika kwa jina la Said Mrisho, tukio lililotokea Buguruni Kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam mwaka 2016. Ni miaka 5 sasa imepita tangu Scorpion alipodaiwa kutenda kosa hilo na bado anaendelea kutumikia adhabu yake katika gereza la Ukonga, huku kumbukumbu za tukio hilo zikiwa bado hazijasahaulika kwenye vichwa vya wengi. Ni watu wachache wanaojua maisha anayoishi Scorpion akiwa gerezani, na pengine kila mtu anatamani kusikia maisha ya kijana huyo yapoje ndani ya gereza hilo. Global TV Online imekutana na Ali Daudi Mzava, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule, kata ya Majoe jijini Dar es Salaam, ambaye amewahi kushtakiwa kwa tuhuma ambazo yeye mwenyewe hakupenda kuziweka wazi, na alipopelekwa katika gereza la Segerea kwa kipindi hicho, alifanikiwa kukutana na Scorpion gerezani, na hapa anatusimulia maisha ya kijana huyo ndani ya kuta za magereza.
Scorpion mimi kumfahamu simfahamu kwa undani, isipokuwa 2016 mimi nilikuwa katika shughuli za kazi zangu, ilitokea tatizo ambalo tatizo hili kidogo lilinigharimu. Nilikaa Segerea takriban mwaka mzima. Hatimaye 2017 niliachiwa huru. Kipindi hicho 2016 ndivyo nilivyomuona Scorpion akiwa jela, na kwa sababu tukio lake lilikuwa ni tukio la kusisimua, kimsingi watu wote walikuwa jela walikuwa wakisogea karibu na Scorpion ili kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo nilichokifahamu kwamba Scorpion aliletwa jela kwa ajili ya kumtoboa mtu macho ambaye ni Bwana Saidi. Baada ya muda mfupi, lakini Scorpion hakukaa jela kwa sababu alidai kwamba kuna watu wanamfuatilia, wamekuja Segerea kumfuatilia. Hatimaye alihamishwa kutoka Segerea akapelekwa Ukonga. Tangu hapo ndio sikuonana na Scorpion mpaka tulipopata taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba amekwisha hukumiwa.
Scorpion alikuwa ni mtu wa namna gani hapo gerezani?
Kimsingi alikuwa maarufu kwa sababu ya aina ya tukio, na kadiri jinsi tukio lilivyokuwa linarushwa kwenye vyombo vya habari, kila mmoja gerezani alitamani kumuona kwamba huyo Scorpion ni nani. Kwa hiyo kidogo ule umaarufu wa jela jina lake lilikuwa ni kubwa sana.
Alikuwa ni mtu mmoja mtemi mtemi au mkimya hapo gerezani?
Hapana, gerezani hakuonekana kile ambacho kilichokuwa kinazungumzwa sana na vyombo vya habari. Gerezani alionekana mtu mkimya, lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa si mvivu kueleza hali halisi ya jambo lilivyokuwa. Yeye alidai kwamba jambo lile hakulifanya, isipokuwa ile ile alitengenezewa kwa sababu yeye amekuwa anashughulika sana na wahalifu. Kwa hiyo maadui zake ndio walimtengenezea jambo ili aonekane kama yeye amefanya jambo lile.
Kwa hiyo labda wewe pengine unaeleza nini wananchi na watu waliokuwa wakifuatilia sakata lile?
Mimi kimsingi ni kwamba kwa sababu ni jambo ambalo limepita kwenye chujio la vyombo vya kisheria, automatically tunaamini kwamba ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila mtu anapata haki yake mahakamani. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wananchi ni kwamba mahakama ndiyo yenye wajibu wa kuona kwamba nani amepatikana na hatia. Hivyo ni vizuri kila jambo liweze kupelekwa katika utaratibu wa kisheria badala ya kuchukua sheria mkononi.
Wiki kadhaa zilizopita, Global TV Online ilifanya mahojiano maalum na Said Mrisho, kijana aliyefanyiwa ukatili huo na Scorpion, na akaeleza masikitiko yake baada ya kusikia madai kwamba Scorpion anatarajiwa kuachiwa kutoka gerezani kwa msamaha maalum. Mzava ni mwenyekiti wa mtaa ambao kama akiachiwa huru, Scorpion atatakiwa kuripoti katika ofisi yake. Na hapa anaeleza jinsi anavyofahamu suala la Scorpion kutaka kuachiwa kwa msamaha.
Ninachokifahamu kuhusu Scorpion, mwaka 2019 alikuja maafisa ustawi pamoja na dadake Scorpion. Walichokuja kunieleza ni kwamba Scorpion tayari taratibu zake za hukumu zinakamilika. Kwa hiyo walikuja kuniambia kwamba wakati atakapotoka huko Atakuja kusaini huku kwa sababu makazi ambayo atakuwa ameyatumia huku ni makazi ambayo anaishi dada yake. Kwa hiyo baada ya kusaini na baada ya kunipa taarifa hizo, kiukweli mpaka hivi sasa sina taarifa zozote za Scorpion kama ametoka yuko nje au bado yuko jela. Lakini kwa ufupi hivi ndivyo ninavyofahamu tatizo la Scorpion. Asante.
Aha, na ndugu zake nasikia mlikuwa mkiwasiliana na wewe kuhusiana na swala la Scorpion kutoka mara kwa mara. Je, mlikuwa mkizungumza lipi labda?
Si kwamba tulikuwa tunawasiliana sana. Mtu ambaye nilikuwa amefika ofisini kwangu ni dada yake ambaye alikuwa amepanga frame akiwa anafanya biashara hapa karibu na ofisi yangu. Lakini sio kwamba tuna mahusiano ya karibu na ndugu zake Scorpion. Maafisa ustawi pamoja na dada yake Scorpion ananiambia kwamba Scorpion akitoka atakuja kusaini hapa kwangu. Lakini kwa sababu sijamuona, kwa hiyo hizo taarifa za kutoka kwa Scorpion mimi kwa kweli sina taarifa.
Na huyu dada yake mnawasiliana sasa hivi ili umuulize kama ameshatoka kaka yake au bado?
Hapana, dada yake kwa sababu alikuwa mawasiliano yangu ni kwa sababu alikuwa jirani hapa anafanya biashara. Baada ya kufunga fremu na kuhama hapa, kwa kweli hatujawasiliana naye mpaka sasa hivi.
Hujafahamu kwamba ameelekea wapi baada ya kutoka hapa mtaani kwako?
Hapana, sikuweza kufahamu kwa sababu hata hivyo walikuwa wameripoti hapa kwangu kwamba atasaini hapa, lakini kimsingi dada yake alikuwa anakaa mtaa wa jirani, mtaa wa Rada. Yalikuwa ndio maelekezo yake.
Na hayo ndiyo maisha halisi ya Scorpion akiwa gerezani. Imeandaliwa na Isa Mnali kwa kushirikiana na Richard Bokos, imesomwa nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM Mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama, fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro, fika Msafiri Chemistry. Mbeya, fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma, fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.